Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayependa kutazama channel ya Sheikh Mwaipopo TV, leo ni kipindi kingine tena tunaendeleza kwa sababu muda ni mchache. Tuko mwezi mtukufu wa Ramadhan, alhamdulillah. Kwa hiyo nafasi ya kuweza kufanya mambo makubwa na marefu kidogo ni chache, kwa sababu ni kipindi cha ibada na ibada ni kitu muhimu ya swala. Hata hii ni ibada, lakini ibada ya swala ni kitu muhimu, ndio kitu cha kwanza kabisa. Jana Chaka amejibu na leo mimi nafundisha, na kazi yangu kubwa ni kufundisha, kukemea, yani kuonya. Jambo la pili, kutoa njia. Mimi sifanyi malalamiko kama wanavyodanganya watu, lakini watu wenye akili timamu wanaona nini tunachokifanya. Tunafundisha na kutoa maelekezo. Chaka nitakujibu, Timotheo nakujibu, na bahati nzuri Timotheo nimeshakufuatilia vizuri. Ndugu yako Chaka anasema leo asubuhi, nimeangalia kwenye YouTube yake, anasema Mwalimu Chaka wa Chaka, oh, Mwaipopo kigeugeu, mwanzo ulisema alikuwa imamu, sijakwambia alikuwa imamu huyu. Huyu sikukataa, ni kweli alikuwa Muislamu. Lakini Uislamu wake tunaujua, sitaki nijikite huko. Sipendi nimwataki nieleze madhaifu yake aliyomfanya atoke katika Uislamu. Lakini akitaka naweza nikayasema. Alikuwa pale Shibale, Kenya Shibale. Shibale iko Mumias huko. Sasa sitaki nieleze madhaifu yake katika Ukristo, katika Uislamu alifanya nini na alikuwa ni nani, na ndio maana akaamua ku resign, kuacha Uislamu. Na muhifadhi kwa sababu mimi nimelelewa na yeye ni kiongozi na ninamheshimu kama kiongozi. Nalazimika kujibu haya mambo ya kijamii kwa sababu hiyo kusilimu au kubatizwa ni mambo yake yeye binafsi, anayo hiari na ana haki ya kuchagua imani kuwa Muislamu au Mkristo. Lakini kwa mujibu wa dini yetu Mwenyezi Mungu ametaka watu wote wawe Waislamu. Sasa nitazungumzia kwanza Mr. Chaka na wewe Timotheo. Leo Chaka, nimekusikia unadanganya watu, unasema eti kuna swahaba alilitadi au kuna swahaba aliacha Uislamu akawa na dini sijui ya Kikristo sijui ya Kiyahudi, na swahaba huyo aliwahi kuwasalisha watu sijui nani, namuita Abdullah. Mimi nachokwambia Chaka, hujasoma. Chaka, hata Timotheo anakudanganya, wote hamjasoma. Ngoja nikupe material. Kwanza unaposema swahaba, swahaba ni nani? Swahaba, ndugu zangu Waislamu na msoko Waislamu na nyinyi Wakristo anayekudanganyeni Chaka na Timotheo, nisikilizeni. Swahaba ni mtu aliyemuona kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake ambaye ni Muhammad kwa zama zile, na akafanya anavyoamrisha Mungu na mtume, na akafia kwenye wadhifa wake wa uswahaba. Huyu ndio anaitwa swahaba, kwamba huyu swahaba. Kwa hiyo tunaposema swahaba, hakuna swahaba anayeweza akaacha Uislamu akalitadi akaenda kwenye dini nyingine. Huyo si swahaba. Huyo unayemsema wewe ni munafiki, na alikuwa na asili ya Uyahudi, anaitwa Abdullah bin Saba, aliyekuwa ndio kiongozi wa fitna baada ya kufa Abdullah Ubay bin Salul. Yeye baada ya mtume kuwa amekufa alizuka munafiki akicheza Syria, Kufa na Madina. Yeye ndio aliyechonganisha Waislamu kwa fitna yake. Kwa yeye hakuwa Muislamu, alikuwa ni Myahudi, akaakti kwamba amesilimu, kumbe uongo. Kama vile wewe Timotheo hukuwa Muislamu uliamini, ulikuwa ni munafiki ndani ya Uislamu. Hilo la kwanza naomba ulijue. Hakuna swahaba wa mtume anaweza akalitadi, hayupo. Nenda kasome tena dini, nenda kapekue vitabu. La pili, Timotheo kama mtu akujua anaweza kuona mtu mwema sana kwa Waislamu, kwa wale watu ambao hawana uwezo wa kufikiri, kwa sababu kufikiri ni majaliwa Mwenyezi Mungu na kumjua mtu kisaikolojia. Mtu kama akujua atasema ni mtu mwema sana. Unaposimama na kujifanya kwamba mimi si wakashifu Waislamu, Sio tukani Waislamu, ni kweli, yani kama mtu mwema, kumbe ndani yako ni mbwa mwitu mkali. Na wallahi yale maneno Mungu aliyosema ndani ya Qur'an, walioyaficha katika vifua vyao ni makubwa kuliko walioyadhihirisha. Timotheo na ndugu yako Chaka mnadhihirisha. Hivi unataka kudanganya sisi? Mtu kama unampinga mtume, unasema mtume ni muongo, alifunga kabla ya Uislamu, ati alifaradhishiwa kufunga kabla ya kuwepo Uislamu, alianza kufunga funga za kipagani. Sio matusi ya kumkashifu mtume haya? Hii sio dhalili kumdhalilisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi wafuasi wake kwa nini tukwache? Wafuasi wake hatuwezi tukakuacha. Kwa unapodanganya watu kwamba wewe una chuki na Waislamu, huwachukii Waislamu, hauwatukani, uvunje heshima yao, unavunja heshima ya kiongozi wa Waislamu duniani. Na Waislamu amkeni, muwe na uwezo wa kufikiri. Waislamu amkeni. Huyu mtu si kwamba hana chuki, ana chuki kubwa sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena anamjadili Mtume kwa ubaya, hamjadili Mtume kwa mema. Na Mtume amesema hatuingia mmoja wenu peponi nyinyi Waislamu mpaka mimi mnipende. Yani hatuamini yoyote Muislamu mpaka tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mali zetu, kuliko watoto wetu, kuliko wake zetu, kuliko hata nafsi zetu. Mtume anapozungumzwa lazima tuoneshe kukeleketwa na kunyoosha njia ya kweli, kwamba unavyosema ni uongo. Kwa mimi Mwaipopo nasema Timotheo, unazungumza habari za uongo na propaganda, unavunja heshima ya Mtume. Usiwadanganye watu kwamba wewe huna chuki na Mtume, huna chuki na Uislamu, uvunje heshima ya Mtume. Unavunja heshima ya Mtume ndio unavunja heshima ya Uislamu na Waislamu. Kwa lazima sisi tukukabili kwa hoja, sio kwa propaganda za kukutukana. Sisi hatukutukani kwa sababu Mungu ametukataza msiwatukane, wakaja kutukana Mungu wenu au dini yenu ya kweli. Hatukutukani wala hatuna jazba. Kama matusi wako watu walimfanyia Mtume mambo mabaya kuliko uliyosema wewe. Kuna watu walimiminia mpaka mavi ya ngamia Mtume mgongoni, maskini ya Mungu. Anasali mtu akaja akamimina. Kuna mtu alikuwa anajisaidia nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walimpiga Mtume akamvunja meno. Kuna watu Taifu walimpiga Mtume mpaka Mungu akamwijia Mtume akamwambia, sema Mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Taifu, nilete malaika sasa hivi, Mungu ananituma. Tukageuze pale Taifu chini juu juu chini. Mtume alikuwa na huruma akasema, la, acha bwana, katika viuno vyao watatoka Waislamu. Haya ni makubwa yaliyomkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa itakuwa wewe kumtengenezea uongo, propaganda ya uongo. Wako watu walimwaga damu ya Mtume. Kwa hiyo sisi hatushangai na wala hatuwezi tukachukia. Ndio maana unaona tunazungumza tukiwa tuna relax, wala hatuna jaziba wala hatuna chuki na wewe, na hatuna sababu ya kuwachukia Wakristo wala tukufundishwa hivyo. Nyinyi mtatuchukia sisi, lakini sisi hatuwezi kuwachukia. Wewe utafanya propaganda za uongo, lakini sisi hatuwezi kufanya propaganda, kwa sababu hii ni dini ya Mungu. Hata ukiwa wewe Mkristo, siwezi kutengeneza maneno ya uongo ya propaganda ili jamii kuchukie wewe. Kwa sababu gani? Sisi tunavunja hoja kwa hoja. Hoja ya kwanza umesema Ashura ni mwezi 10. Kwanza naomba ujue hiyo funga, naona ndio inakutatiza sana, umefanya kuwa mwamvuli wa kuwahujumu Waislamu. Labda nikupe elimu ndogo, nitulie kama dakika moja nizungumzie hii Ashura. Ashura ni nini? Ashura ni funga ya Mayahudi walikuwa wakiifunga Ashura, ambayo Ashura ni Mayahudi ndio walikuwa wakiifunga, ambayo ni mwezi 10. Ashura hiyo au tuseme ni tarehe 10 ya mwezi Muharram. Muharram ni mwezi wa Kiislamu na ni neno la Kiarabu ambao katika Biblia imeita mwezi wa Habibu. Nakupa elimu ya bure kabisa. Ndio ambao mwezi wa Muharram walikuwa ambao kwa sasa tunaweza tukasema ni mwezi wa kwanza au tunasema January au mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Huo Muharram ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Nisikilizeni kwa makini Waislamu msiojua haya mambo na Wakristo msiojua. Mayahudi hao walikuwa wakifunga kuadhimisha tukio lile la baina ya Musa na Firaun ambaye Wakristo wanamuita Farao. Walikuwa wakifunga mwezi 10. Mtume alivyokuja katika mji wa Madina aliwakuta Mayahudi wanafanya hivyo na utume wake katika ardhi ya Madina.
Akawaambia Mayahudi, mnafunga hivyo, mimi najua tukio lote la Musa kwa sababu Musa nabii na mimi ni nabii na manabii wote sisi ni ndugu, na tukio letu ni moja, kuja kuambia watu waamini Mungu na sisi ni mitume. Akawaambia Waislamu sasa, kwa sababu Mayahudi wanafunga tarehe 10, si mimi mtume kiongozi wenu nitafunga tarehe 9 na tarehe 10. Na tukio la Musa, Musa ni nabii. Muhammad anamjua Musa kuliko Mayahudi. Qur'ani namjua Musa kuliko Ukristo. Musa ameelezwa kisa chake chote ndani ya Qur'ani, na hiyo Qur'ani aliyeshushiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtume alifunga siku ya Ashura kama funga ya kuazimisha kukubali kwamba Nabii Musa alayhi salatu wasalam ni tukio lilikuwa linafanywa na Mayahudi kwa kibri. Sasa mtume hakufunga tarehe 10, alifunga 9 na 10 ili kuwahalifu Mayahudi, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, fugeni ndevu, nyoweni sharafa, kwa ajili ya kuwahalifu Mayahudi. Unajua tatizo ni kutokujua. Kipindi cha zamani kuna mambo yaliyokuwa yakifanywa na wapagani, lakini yameingiliana na mila ya Uislamu. Mfano, Mashariki ya Kati watu walikuwa wakifuga ndevu, wanavaa na kanzu. Mtume alivyokaja na yeye Uislamu kakubaliana kanzu na ndevu, ukakubaliana nayo. Lakini kwa kuhalifu Mayahudi akatuambia tufuge ndevu hizi sharafa, tunyoe haya masharubu ya Kiyahudi. Ndio maana unaona Waislamu wote wananyoa haya masharubu, ni Uyahudi. Labda tukufundishe hivyo. La pili, kuonesha Timotheo na Chaka wa Chaka ni watu waongo. Natumia neno uongo, samahani. Kumwita mtu mzima muongo si jambo zuri, unamvunjia heshima. Wacha niweke lugha nyepesi, niseme si wa kweli, kwa sababu mimi naheshimu mamlaka yenu na sipo hapa kutengeneza chuki dhidi ya Waislamu wa kuchukieni. Hapana, nyinyi Mungu tu atukiwachukia inatosha. Zaidi ya sisi kukuombeeni kwa Mungu ili mwe Waislamu muongoke na adhabu ya Jehanamu. Timotheo na Chaka, msiwe watu wababaishaji kwenye dini. Hii ni dini jamani. Unapoambia watu eti Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipinga funga ya Wayahudi na Wakristo, hivi unataka kuwadanganya watu Maka na Madina kulikuwa na Wakristo? Maka na Madina, historia inatuambia wazi hapa kwa na Wakristo. Wakristo walikuwa huko village nje huko, na walikuwa ni waoga. Hata vita ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Maka na Madina, Mtume hajapigana na Wakristo. Maka hajapigana na Wakristo, wala Madina hajapigana na Wakristo. Wakristo walikuwa ni wanyonge, hawana chochote. Ila baadaye, baada ya Mtume kufa, wakalazimika Warumi kuungana na Mayahudi ili watengeneze fitna ya kubomoa Uislamu. Tukupe historia ya dini. Wakristo walikuwa nje ya Maka na Madina, mfano, na Mungu akashusha aya Surati Maida sura ya 5 aya 82 katika Qur'an tukufu. Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Utawakuta waliokuwa karibu sana na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwao Wakristo wako wachao Mungu, wakiiona haki wanaifuata. Yaani Wakristo walikuwa wachao Mungu, sio wacha Mungu, wachao Mungu. Sasa wakielekezwa Uislamu ni dini ya Mungu, wanaifuata, wanasilimu. Chini ya aya hii Surati Maida, Mungu anasema wakiona haki macho yao yanatoka sana na machozi. Ndio sisi kina Mwaipopo tuliona haki tukasilimu. La kwanza, sababu nuzuli ya aya hii ni Najash. Alikuwa ni Mkristo, yuko Ethiopia hapo Habesh, Afrika. Mtume aliwatuma maswahaba waende kwake, alikuwa ni mtawala mwadilifu. Anaposema waliokuwa maadui kwenu ni washirikina wasiokuwa na kitabu, ni wale Makureshi walikuwa pale ni washirikina. Waarabu wa pale wakati wa ujahilia walikuwa ni washirikina, lakini hawakuwa Wakristo wala hawakuwa na dini ya Kiyahudi. Walikuwa wao wana dini za mila zao tu za ushirikina. Naomba ujue hata historia, ni mtu unayesema ulikuwa Muislamu, lakini naona ukusoma kabisa Uislamu, ila ulikimbilia kusoma lugha ya Kiarabu. Sasa Kiarabu ni lugha tu, kama kujua Kiingereza, Kifaransa, kujua Kigiriama, kujua Kinyakyusa, ni lugha tu. Haina maana ukijua lugha basi wewe ni msomi, never. Ni lugha tu brother, unatisha watu tu bure. Sasa Wakristo hawakukaa Maka wala Madina, na historia yote inatueleza hivyo. Hakuna Mkristo aliyekaa Maka wala Madina. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu yangu kwamba Unapotengeneza maneno hayo yaonyesha kwamba Muhammad ndio alianzisha Uislamu. Yaani ndio topic yako inataka kusimama huko, kwamba huko mwanzo kulikuwa na Ukristo. Si kweli. Sasa nataka nikuulize swali. Hii funga mnayofunga kwa lazima, kwa sababu mimi nazungumza kisomi, sizungumzi kwa jaziba au kuwafurahisha Waislamu, na wala Uislamu sio dini ya kufurahisha Waislamu, kuwauzi wa Kristo, kufurahisha Wakristo, kuwauzi Waislamu. La, Uislamu ni dini ya haki. Haki ikiwa popote, lazima tutuambie Waislamu hii ni haki. Hata wewe ukiwa Mkristo, kama unadhulumiwa na Muislamu, tutasema hii ni haki ya Mkristo, acha kumjua. Ndio Uislamu. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja. Unaposoma Uislamu usiache historia. Historia ni kitu kikubwa sana, ndio itakao kuongoza. Unaposema kwamba wewe Mkristo funga imo ndani ya Biblia, haina wasiwasi, wapi aya ndani ya Biblia Mkristo umeambiwa ufunge? Tena ufunge kwa lazima, wapi? Na ndio maana kwa sababu hicho kitu hakipo ndani ya Bible, Wakristo wote wamekitengeneza kupitia funga ya Yesu Kristo, wakaichukua wakiambatanisha na tukio zima la yeye, wanatengeneza kufa kwake msalabani. Ndio Wakristo wakaazimisha kufunga mwezi wa Kwaresma. Mfano, Yesu alifunga usiku na mchana siku 40. Usiku na mchana, hakula wala hakunywa siku 40. Na alipofunga siku 40 ilikuwa ni maandalio ya Pasaka. Kwanza Pasaka na kufa kwa Yesu ni vitu viwili tofauti. Pasaka ilikuwepo kabla hata ya Yesu kufa. Pasaka ilikuwepo kabla hata ya Yesu kuzaliwa kwa mujibu wa Biblia. Pasaka, Yesu mwenyewe alikula Pasaka. Sasa kama alikula Pasaka Yesu, kuna mtu anaweza akala hitima yake mwenyewe? Yaani akala hitima yake yeye mwenyewe anatarajia. Mimi mfano niseme jamani, Mwaipopo natarajia kufa wiki ijayo. Sasa wacha nile msiba wangu mimi mwenyewe, pikeni chakula nianze kula msiba wangu mimi mwenyewe. Inawezekana? Ni jambo ambalo haliwezekani. Na ndio maana Yesu aliwatuma wanafunzi wake, nendeni enendeni mji ule mtamkuta punda amefungwa, mmuulize yule mwenye punda ki wapi chumba cha kumwandalia Bwana aliye Pasaka. Ki wapi chumba cha kumwandalia Bwana Yesu aje ale Pasaka hapo. Kwa Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi, Biblia imeeleza wazi. Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa imekaribia. Pasaka sio kusulubiwa Yesu. Kusulubiwa mmelitengeneza ni tukio lingine kabisa. Pasaka ni kitu kingine kilikuwepo kabla Yesu. Sasa nataka nikuulize, funga alifunga ni Yesu. Kama alifunga Yesu, hamjaambiwa Wakristo fungeni. Alifunga Yesu, na ndio maana utaona Wakristo wengi duniani, wallahi billahi na Mungu ni shahidi, hawafungi. Nilikuwa Nairobi, nimekuja Tanzania, ukienda Mombasa, ukienda Kenya, ukienda Arusha, utakuta Waislamu ilivyoingia Ramadhani, Waislamu wote walionyesha unyenyekevu na kutii mwezi mtukufu Ramadhani, kwa sababu wakijua ni amri ya Mungu kuwataka wao wafunge, sio amri ya Muhammad. Na Waislamu kweli wanafunga siku 30 au 29, kuonesha wamekubaliana na wito wa funga. Pale Mungu aliposema katika Qur'ani surati Bakara sura ya pili aya 183, enyi mlioamini, ni Waislamu wameamini, mmelazimishwa kufunga. Kwa Mungu ametumia command force, ni lazima. Aweze akasema Mungu na mtume kwa waumini ikawa ni hiari. Ni sawa na hapo Kenya, aweze akasema Rais Ruto alafu ikawa ni hiari kutii, ni amri, kama ukutii utakula lungu. Na Waislamu hivyo, kama hatukutii kufunga, kesho unakula adhabu ya Mungu. Kwa hiyo sisi Mungu ametutaka tufunge ili tuwe wacha Mungu, ili twende peponi, na pepo wanaingia wacha Mungu. Wamefaulu waumini wa kweli. Mungu anasema wamefaulu waumini wa kweli, wacha Mungu wa kweli, wanaosali sala zao kwa kunyenyekea. Ndio maana unaona Waislamu wanakuwa wanyenyekevu sana. Kwa hiyo nataka nikujibu hilo Bwana Chaka na Mr. Timotheo, unajiita sijui Ismaili, sijui Ismaili nani? Ismaili ni jina tu la Kiarabu, lakini huna maana wewe ulikuwa Muislamu namna hiyo. Kwa hiyo sisi Waislamu kufunga tunafunga, Mungu wetu ametutaka tufunge. Muhammad alifunga, Mungu wake alimtaka afunge, na Mungu wa Mtume Muhammad ndio Mungu wa Waislamu wote duniani. Kwa nataka nikueleze, acha kudanganya watu, acha kupapasa watu. Na ndio maana tumeandaa muhadhara mkubwa au debate kubwa ambayo tunaiendelea kuiandaa, na Waislamu wameanza kutuma michango yao na nguvu zao, na tutakutakeni Waislamu, changieni.
Namba yetu iko hapa, acheni masuala ya propaganda. Mkutano huu tunataraji tuufanye, Mungu akijalia, Diamond Jubilee 10 ili la pili, na utafana kwa uwezo wake Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, inshallah. Kwa hiyo acheni propaganda, na tutaeleza asili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mujibu wa Torati, Zaburi, Injili na Qur'an, na tutaeleza uongo wa Pasaka kwamba watu wamedandia fusu kwa mbele. Sasa nijibu comment hizi tatu, nizijibu kidogo zisipite bule bule, kwa sababu kuna huyu Protest, sijui Protest Ernest ametuma clip yake, anasema kuonesha kwamba Wakristo hata kustaarabika mjastaribika, ndio maana comment zenu nyingi ni za matusi. Nimeangalia comment nyingi mle wanaotukana ni Wakristo, Muislamu hatukani. Anasema wewe umetukana hata wazazi wako kwa sababu umesema ustaarabu ameleta ni Mtume Muhammad, sio wazazi. Unajua, ndio nasema elimu ni kitu muhimu sana. Bwana Protest, unaonekana hata shule huna kabisa, hata kama ni la saba ni la saba failures. Ikaleta ustaarabu. Ustaarabu ameuleta ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio mzazi wangu mimi. Baba yangu au mama yangu hakuleta ustaarabu. Mama yangu na baba yangu amefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda tukueleze lugha hii ndio uelewe. Ustaarabu wote unauona duniani ni maelekezo ya manabii, na akiwemo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kaleta ustaarabu huu. Sasa kusema hivyo ndio umemtukana mzazi wako? Wewe una akili kweli? Alafu unajiita eti msomi, ndio usomi huu? Huu ni ububusa kabisa. Wallahi billahi, sijui hata familia yako unaiongozaje kama ububusa wa namna hii. Bwana Ernest, ndio wasomi nyinyi mnajiita mnasoma vyuo vikuu. Ndio elimu hii kweli? Ustaarabu umeletwa na Mtume. Ukimsikia hata baba yako mama yako alijua kuvaa, alijua kula na kunywa, aliwaangalia manabii wakamfundisha kwenye vitabu vya Mungu, ndio yeye akafuata. Sasa kwa akili yako umejua ustaarabu, umeujulia wapi ustaarabu? Unaweza ukajua ustaarabu na ungwana namna ya kuishi na watu bila kuwasoma manabii, na nabii mwenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acha kusema, kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Na kama una la kusema unaweza ukanyamaza tu. Unajua unaweza ukacomment vitu kwa ikuta unajitia aibu wewe mwenyewe. Unanyamaza tu shehe wangu. Alafu Bwana Paulo Mushi, unaona Mchaga huyu Mushi. Paulo Mushi anasema nyinyi Waislamu mnatafuta pesa na elimu hatuna. Kwamba Waislamu wanatafuta pesa na elimu hawana. Yaani wanatafuta pesa kwa kupitia migongo ya hao Wakristo kina Timotheo na nini. Kwanza nataka nikwambie sisi pesa tumeanza kupewa na Waislamu na tumeanza kuhubiri kabla Timotheo hajalitadi. Labda kama hujui nikueleze. Yaani Timotheo sikasema ameritadi na miaka 17. Sasa Uislamu tumeanza kuhubiri sisi huu mwaka karibuni wa 25 mimi nahubiri au wa 30. Wallahi billahi. Tunafanya mijadala ya dini. Waislamu wameanza kufanya mijadala toka wakati wa kina Ngariba na kina Kawemba. Nchi hii ya Afrika Mashariki walikuwa wanatafuta pesa kupitia mgongo wa Timotheo. Waislamu wamekuwa wakitoa pesa kwa mujibu wa dini yao. Wewe usifikiri kwamba hili jambo la Timotheo kusema hivyo ndio tunataka Waislamu watusaidie pesa eti sababu Timotheo kasema. Wala si kuhubiri dini ni wajibu wetu, Mungu ametutaka. Aliwepo kundi miongoni mwenu linaamrisha mema, kukataza mabaya. Basi na Mungu amesema, enyi mlioamini, simamisheni sala na toeni zaka na sadaka. Mungu ameamrisha, hakuna jambo la kheri kama wale wanaamrishana mema, na mema ni kutoa sadaka. Mungu anataka hivyo watu watoe sadaka kusimamisha dini ya Mungu. Sasa ukituambia eti kwamba tumeona haya matukio ndio tuombee sadaka, yaani unaonekana wewe ni mtu zwa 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 zwa, hamna kitu. Na haya ni matatizo ya kubeba imani bila elimu. Haya ni matatizo ya kutanguliza chuki. Unajua unaweza kuwa unachukia kitu tu, unachukia watu, ukajikuta unatoa vitu havina hata logic yoyote. Ndio haya matatizo. Bwana Paulo Mushi, nenda kasome tena, unachokisema ni pumba tupu, hilo debe tupu. Alafu Bwana Isa Juma Mwinyi, Isa Juma Mwinyi, msidanganyike na hili jina Isa Juma Mwinyi. Huyu ni Mkristo, tena Mkristo mnafiki ambaye hajitambui, maskini ya Mungu. Yaani Mkristo ambaye sio mkweli. Anasema mnatafuta pesa kwa migongo yetu. Hivi kwa akili ya kawaida Muislamu anaweza kutafuta pesa kwa mgongo wa Mkristo? Kwa kweli mtihani sana.
Waislamu nchi hii, dunia hii, ndio watu wanaofanya mambo ya kheri kuliko watu wote. Wallahi billahi tallahi. Nataka nikuelezeni Waislamu kama mjui. Duniani watu wanaofanya mambo kwa ucha Mungu kabisa na kumwogopa Mwenyezi Mungu na wanaotoa sadaka duniani ni Waislamu. Ni Waislamu. Hata haya mashirika ya wakimbizi mnayoyasikia yako Marekani, UN, sijui UNHCR, sijui mashirika ya njaa duniani, wakimbizi wote wanaokwenda Marekani, wanaokwenda Ufaransa, wanaokwenda Canada, wanaokwenda Uingereza, wallahi billahi kama amjui, Waarabu ndio wanaotoa pesa nyingi kuliko wazungu. Hawa ndugu zetu Waislamu Waarabu ndio wanaotoa mapesa mengi kweli kweli kupeleka kule. Tena mpaka wazungu na wao wanafaidika na hizo pesa za Waarabu zinazopelekwa kwenye mashirika ya wakimbizi, mashirika ya njaa duniani. Ndio maana wazungu wakaamua yale mashirika yawe makao makuu kwenye nchi zao ili wafaidike kile wanachotoa Waislamu ambao ni Waarabu, Waislamu wenzetu. Kama mjui tukwambieni, kwa Waislamu ndio watu wanaotoa pesa duniani na serikali zinafaidika kwa pesa za Waislamu na Waislamu duniani. Na hata ukiangalia nchi zote walizosimama, uliposimama Uislamu, Waislamu hawana matatizo ya njaa. Labda nikueleze, Wakristo ndio labda mnachukua pesa za watu na sio wa kweli. Swala la ujaji la ufujaji wa pesa wallahi ni Wakristo. Hata ukiangalia kiongozi wa dini, hakuna imamu anayemiliki Lexus au V8. Utasemaje Waislamu wanatafuta pesa kwa migongo ya Wakristo? Wachungaji chungu mzima tunawaona Dar es Salaam, wewe ukija huko Kenya kwenu, wana magari ya kifahari, wana majumba ya kifahari. Uliwahi kuona wapi kiongozi wa dini anayemtumikia Mungu akawa na utajiri wa namna hiyo? Wewe ni mfanyabiashara, kila mmoja na kanisa lake, lakini katika Uislamu hakuna. Sheikh utamkuta na maisha ya kawaida tu, ana nyumba moja akiwa na gari kubwa, gari ya kifahari, hali ya tu au Alphard wallahi au Noah. Na kuna mashekhe mimi najua ni wakubwa wako Tanzania hapo, wako Kenya, wamefanya kazi kubwa ya Mungu, akiwemo marehemu Sheikh Muhammad Ayubu pale Tanga. Hebu nenda kaangalia maisha yake. Sheikh Alfad bin Kiumbe, angalia maisha yake. Kina Sheikh Muhammad Nasr walikuwa hapa Dar es Salaam hapa Kigogo, angalia maisha yao. Na walikuwa ni wasomi, mashekhe, wamefanya kazi kubwa ya nchi, kazi kubwa ya dini. Kwa utasemaje Waislamu wanatafuta pesa? Wahadhiri waangalie maisha yao ya kawaida tu. Wanapotafuta nguvu ni nguvu ya kutaka kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, sababu dini yoyote lazima isapotiwe na watu wenye uchumi. Kwa hiyo hoja unazozitoa ndugu yangu ni hoja dhaifu sana, au unazo comment ni hoja dhaifu, ni hoja za unafiki. Mtu ambaye uwezo wake mdogo wa kufikiri anaweza akakuona unazungumza neno la maana sana, kumbe unazungumza pumba. Uislamu si dini ya pesa, na ndio maana watu wakisilimu wakiingia katika dini atakachopewa ni elimu tu, sio pesa. Elimu atapewa, sio pesa. Lakini pesa inaombwa ili ifanye kazi ya Mungu na watu waendeleze kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumaliza, nikueleze kuonesha Waislamu wanafanya mambo makubwa duniani, lakini hawataki kujipromote au kujitangaza. Hata misaada ya kusaidia yatima, hata misaada ya kichakula. Tunaona Waarabu wanavyokuja huku Afrika wanatoa misaada mikubwa sana ya chakula. Hivi Ramadhani, angalia, watachinja ng'ombe zaidi ya 20,000, watafaidika Waislamu na hata Wakristo watafaidika. Na hatuwaziwi sisi, ni ndugu zetu. Wanachimba visima vya maji, wanakunywa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nchi zilizotawaliwa, kwanza kazi kubwa ya Ukristo ni kuwafanya watu kuwa maskini. Hii ni mada nyingine nitakuja nikuoneshe. Wallahi, na hapa Waislamu kama mjui hivyo ndio mjue. Kazi kubwa ya Ukristo ni kuwafanya watu kuwa maskini. Nchi zote zilizosimamisha Ukristo, watu wake wengi 90% ni maskini. Na nchi nyingi zenye Wakristo wengi hali yake ni mbaya ya umaskini na vita. Nitakuja kuhesabia na hizo nchi. Ukiniambia angalia Marekani, Uingereza, Marekani, Uingereza sio Christian country. Ni nchi ambazo kweli zimeasisi Ukristo, lakini hazina utawala wa Kikristo na hazina Wakristo wengi. Wazungu 70% na kitu hawana dini, hawana Ukristo wala Uislamu. 20%, 20% ndio utakuta ni Wakristo. Na Wakristo wengi ni yale mazee na Waafrika wanaoishi kule ndio wanaoshikilia Ukristo, lakini wazungu ni kwa asilimia chache sana. Labda tukuelezeni kama hamjui hizi historia. Lakini nchi ambazo Waislamu wamepita na Uislamu umesimama na Waislamu wakaujenga, wallahi Uislamu si dini ya kuhujumu watu.
Eti ujilimbikizie mapesa. Uislamu ni dini ya kuwafanya watu wote waishi katika maisha mazuri. Labda nikupe mfano kidogo nimalize. Iangalie Dubai. Mwangalie mfalme wa Dubai. Raia wake wote hawana njaa. Ameijenga Dubai. Na Dubai haina mafuta. Kaitengeneza bandari vizuri, kajenga biashara. Angalia maisha yake. Mfalme ana maisha na raia wake wote wana maisha kwa 100%. Ndio wana support mapesa. Iangalie Qatar iliyoandaa kombe la dunia. Mfalme ameijenga Qatar, ukiingia utafikiri uko peponi. Iangalie Oman, Sultani Kabusi alivyoijenga, Mungu amlaze pema. Raia wote wana uhakika wa kulala na kula na umeme na matibabu. Haya, utasema Uislamu umekuja kumhujumu mtu nani? Au Uislamu tumekuja kujilimbikizia pesa kwa niaba ya Wakristo au kwa migongo yenu? Ni kufeli hoja. Kwa hiyo niwaombe sana Waislamu, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu na kuamsha Waislamu wajue dini yao inataka nini. Dini inataka kuhubiriwa, na dini haiwezi kuhubiriwa kwa maneno bila nguvu ya kiuchumi. Kwa hiyo tunasema bado milango iko wazi, tunahitaji misaada mikubwa ya hali na mali ili tuweze kumtangaza Mungu katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupate thawabu nyingi za kufunga na za kutangaza dini na za kuongoa waja wako katika moto jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tu athibitishe maneno na kila atakayeshiriki katika kusukuma Uislamu duniani, basi Mungu amlipe na Mungu akubali funga yetu, na tufanye Mungu tuwe wacha Mungu na tulindie nchi zetu amani na utulivu na umoja na mshikamano. Mungu avisimamishe katika nafsi zetu na katika nchi zetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.